Ashru Dhilhijja, siku 10 za mfungo tatu, yatosha kwamba ni siku tukufu kuwa Allah ameapa na siku hizi. Hii sio siku ya sisi kupata fursa kama hizi tukazichezea. Fanya, una uwezo wa kufunga siku hizi 10, funga. Una uwezo wa kusimama usiku masaa mawili matatu, simama. Una uwezo wa kusoma Qur'an, soma, hitimisha Qur'ani ndani ya siku hizi. Kithirisha kumtaja Allah. Una mali, toa sadaka kwa wingi, kwa sababu Allah afurahia sana mwenye kufanya amali ndani ya siku hizi. Lakini pia katika siku hizi kuna yaumu Arafa. Allahu tabaraka wa taala, siku ambayo ameiapia maalum, licha kuapa kwa jumla siku zote 10, kisha akaapa na siku maalum ya Arafa. Pale asema washahidin wa mashhud. Wamekubaliana wanavioni kama Ibn Abbas na Ibn Umar, washahidin ni yaumu Arafa. Allah anaapa kwa siku ya Arafa, siku ambao mahujaji watasimama kwenye Jabal Arafa wakilia na Mola wao. Allah atawashuhudisha malaika akiwaambia, waangalieni waja wangu, wameacha kila kitu, wamekubali tabu zote, wameacha biashara zao, wameacha kila kitu kwa ajili ya kuja kuniadhimisha mimi, na wasamehe wote. Lakini kwa kuwa mtume tuloletewa na sifa ya kutuhurumia sisi, bil mu'minina raufur rahim, mtume kwa waumini ni mpole mwenye huruma. Je, sisi tusiokwenda kule? Aliye Arafa ni haramu kufunga, hatakikani afunge ili apate nguvu ya kusimama kwenye kisimamo kile cha kumuomba Allah na kumtaja Allah. Wewe hukwenda kule, na wewe utaupata vipi msamaha ule? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, saumu yaumi Arafa yukaffiru sana almadhiya walqabila, kufunga ile siku ya wenzetu wamesimama Arafa. Jamani, wale wametoa juhudi kubwa, mali yao, wakati wao, miili yao, tabu zao, lakini na wewe akakuwekea saumu, angalau ushinde na ile njaa siku moja, uzikatae starehe mchana mmoja, basi na wewe utasamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na ule mwaka ulionao. Wapenzi waumini, haya ndiyo ya dharura ya kufanywa katika siku hizi 10. Lakini kubwa zaidi ya hilo ni kwamba licha kufanya haya ya sunna, basi usikose swala ya jamaa katika wakati wake. Zaidi ya hilo, pigania, epuka maasia yote uliyokuwa nayo. Huenda baada ya siku 10 umeshazoea kuyakimbia maasia, na kithirisha kumuomba dua Allah tabaraka wa taala. Walikuwa wakithirisha wema wanaotangulia kuomba dua wakisema, Allahumma astur auratina wa amin rawatina. E Mola, tustiri aibu zetu. Na kama wakati huo alikuwa atakawastiriwe na aibu, je, leo ulimwengu wa aibu huu ni ulimwengu wa watu kuaibishana. Sasa ulimwengu huu ambaye kila mmoja atafuta aibu ya mwenzake aitangaze, Allahu tabaraka wa taala akakuwekea siku anazozipenda kwa ibada, na hakuna ibada tukufu kama dua. Dua ni katika addu'a huwa al-ibada. Mtume asema kama kuna ibada basi ibada yenyewe ni nini? Ni dua. Tukithirishe kumwomba Allah tabarak wa taala. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa qul rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin.